Ndugu zangu, serikali inapopiga vita magendo, inachokitaraji ni viwanda vya ndani viweze kufanya kazi, ndio lengo lake. Kwa hiyo unapofanya magendo, maana yake ni biashara haramu. Na Kipumbwi wapo baadhi ya watu wanatumia bandari hii kufanya biashara haramu ya magendo. Hili kama Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukubali, lazima niwaambie ukweli kabisa. Maana sisi ndio mahodari wa kudai vituo vya afya, ndio mahodari wa kudai kupelekewa umeme kwenye vijiji vyetu, ndio mahodari wa kuhitaji barabara, zahanati na mambo mengine katika huduma za kijamii. Lakini tunashindwa kufahamu ili serikali iweze kutekeleza miradi ya kimaendeleo ya huduma za jamii, elimu, afya na maji, lazima serikali iweze kukusanya fedha. Na fedha, miongoni mwa vyanzo vya fedha ni viwanda vyetu. Lazima vizalishe na bidhaa zinunuliwe ili serikali iweze kupata kodi. Kwa hiyo zikifanyika biashara za magendo, maana yake watu wanakwepa kodi. Wakikwepa kodi, maana yake serikali imekosa fedha. Serikali ikikosa fedha, maana yake wananchi watakosa huduma. Serikali ikaamua kwa makusudi bandari ya Kipumbwi nayo kuifanya bandari rasmi, ili ndugu zetu wanaotaka kufanya biashara na wenzetu wa Zanzibar ifanyike biashara ya kihalali. Hakuna haja ya kukimbizana huko mitaani, ili serikali ipate kodi na mwananchi wa kawaida akauze bidhaa zake, apate riziki yake, apate kuendesha maisha yake. Ndio lengo na madhumuni. Kwa hiyo ukanda huu, bandari ya Kipumbwi inakuwa na mwingiliano mkubwa wa kibiashara. Kwa hiyo lazima tuweze kudhibiti biashara haramu ya magendo, na wenzetu wa jeshi la polisi wanafanya kazi hiyo kwa weledi mkubwa. Wapo wanaotumia bandari hii kuingiza dawa za kulevya. Kwa maana hiyo lazima tuiboreshe jeshi la polisi kwenye ukanda huu, ili wale wote wanaoisha madawa ya kulevya kupitia Kipumbwi kwenye wilaya ya Pangani, kwenye mkoa wa Tanga, kwenye maeneo yote, lazima tudhibiti biashara hii. Ndugu zangu, kila mmoja hapa ameathirika na biashara ya madawa ya kulevya kwa njia moja au nyingine. Kama si mtoto wako, ni mtoto wa kaka yako, au mtoto wa mjomba wako, mtoto wa shangazi yako. Namna alivyoathirika na madawa ya kulevya, nyinyi ni mashahidi. Kipumbwi hapa na wateja wengi, biashara hii imefanyika sana hapa. Chekeana, lazima jeshi la polisi wakaze msuli biashara hii iweze kutokomea kwenye maeneo haya, na lazima tutajane, lazima tukuboreshe kituo chetu hiki ili biashara ya madawa ya kulevya na magendo kwenye lango hili la Kipumbwi, bandari hii ya Kipumbwi, tuweze kustopisha mara moja. Na niwasihi wananchi wenzangu, wale wote wenye kujihusisha na madawa ya kulevya na biashara haramu za magendo wasifikiri viongozi wa CCM wako kwa ajili ya kuwatetea kwa biashara zao haramu. Hatutafanya hivyo.